Wanafunzi hao waliopiga kambi katika ofisi ya Wizara ya Elimu wamesema wamelazimika kufanya hivyo kutokana na majibu wanayopata katika bodi ya vyuo vikuu kitivo cha sayansi kutowatambua na kuwafanya kuendelea kusoma bila kujua hatma ya ajira mara baada ya kumaliza, huku wakibainisha chuo hicho kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa walimu.
Yaani sisi kama unavyojua kwamba hatujasajiliwa katika kada za afya, ufamasia, udaktari na maabara. Sasa na elimu ya pale kutokana ilivyokuwa duni, kila mtu amekiri, waziri mkuu amekiri, TCU amekiri, kila mtu amekiri. Sasa TCU wamesema hawana nafasi za vyuo vingine kutupeleka. Lakini kama hawana nafasi, ndio maana leo tumefika Wizara ya Elimu ili watuonyeshe pa kutupeleka. Kwa sababu kila na siku zile kama mnavyoona mheshimiwa alisema kwamba kweli elimu ni duni lakini hatuna nafasi.
TCU wenyewe walichosema kwamba hawana sehemu ya kutupeleka, lakini kwamba inaonekana kwamba wao wanatuzungusha zungusha sisi bila kutupa mwafaka ambao sisi tujue maisha yetu yameegemea wapi mpaka sasa hivi. Kwa sababu sisi kikubwa tunachong'ang'ania, hatutaki usajili wa TCU, tunataka usajili wa bodi husika za fani zetu.
Tuko 400, kuna wengine wanazidi kuja. Lengo la kutuleta katika Wizara ya Elimu, tumekuja kuweka kambi mpaka pale wizara itakapotatua matatizo yetu. Inayafahamu, tumeenda TCU na TCU wanakiri matatizo yapo, ila wanashindwa kwamba sehemu ya kutupeleka.
Mkurugenzi wa elimu ya juu kutoka Wizara ya Elimu Profesa Sylvia Temu amewataka wanafunzi hao kurejea chuoni na kuendelea na masomo wakati matatizo yao yakiendelea kushughulikiwa, agizo ambalo pia wanafunzi hao wamelipinga vikali. Ni zaidi ya wanafunzi 400 wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala waliokusanyika leo katika Wizara ya Elimu wakidai kuhamishwa katika chuo chao baada ya kukosa usajili katika kozi za afya. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Jacqueline Silem, ITV.